Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ALFATAH TV Online popote pale unapotufuatilia, karibu. Bado tupo na mgeni wetu Dr. Mohamed Bahaidar kutoka nchini Qatar, na tunazungumza mada mbalimbali kuhusiana na jamii, hususan katika yale ambayo yanawasakili, yanawatanza na kutafuta suluhisho hapa kupitia vipindi vyetu. Mimi naitwa Salmin Juma Salmin, tuwe pamoja katika hili mpaka hatma yake. Dr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu kwa mara nyingine tena katika studio za Al-Fatah.
Asante sana.
Na sasa Dr., leo nataka tuzungumze jambo hili. Mtazamaji, ni kwamba wataalamu wanasema mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa ni genius. Anazaliwa kuwa ni mwenye akili. Hakuna mtoto ambaye anazaliwa pocho isipokuwa kwa kesi maalum. Lakini katika hali ya kawaida mtoto huwa anazaliwa na akili kabisa.
Sasa.
Lakini kadiri anavyokuwa, asilimia zile 95 ambazo anazaliwa nazo za ugenius, za akili, kadiri anavyokuwa zile asilimia huwa zinapungua, zinapungua, zinapungua. Na wataalamu wengine wamesema mpaka anapofikia umri wa miaka 20, 25 basi ubaki asilimia hii moja tu ya kuwa genius, yani ya kuwa mwenye akili.
Sasa.
Na ndio maana unakuta wengine sana sasa ukiwa huku akuwa ndio hivyo tena, wanapotea potea katika ile mienendo ambayo wazazi wanayataka.
Sasa.
Je, ni kitu gani hasa kinachofanya watoto waondokane na hizi asilimia za kuwa na akili za ugenius ambazo wamezaliwa nazo?
Sasa.
Tuanzie hapa.
Sasa. Tukija katika fikra hiyo, tuanzie na je, Albert Einstein amesema nini? Albert Einstein amesema, nadhani hii quote yake tutakuwa tushamaliza mada.
Nasemaje?
Anasema tukiwapa wanyama mtihani na tukampa samaki mtihani wa kupanda mti, basi miaka yake yote atajua yeye ni mjinga. Si kazi ya samaki kupanda mti. Tukimpa kazi hiyo tumbili atapanda, lakini yule samaki mweke baharini atafaulu. Sijui tumefahamu tatizo liko wapi? Hasa hapo ndo tunakuja katika kitu inaitwa education system yetu. Tatizo kubwa tulionao ni education system. Education system yetu, education inatokana na neno educo au educare katika neno la Kilatini. Inamaanisha kutoa vipaji. Sasa maana ya elimu ni kutoa vipaji. Wewe una kipaji gani? Ndio unakuta mtoto akishika simu, labda mtaalamu wa simu, mkuta anabidii apenda mambo ya simu, kompyuta, kompyuta. Kwa nini tusimweke kule kule tukaikuza ile talent? Lakini sisi twambandikiza masomo asoyapenda, mwisho nini ana give up. Ndio unakuta watu wakishafika miaka 21, katika saikolojia, watu wakishafika miaka 21 basi wamkuta mtu yuko hai lakini ni ufu tu atembea, kisha kufa zamani.
Kuna ule msemo unasema kwamba mfu anatembea.
Yeah. Sasa huyu mwanadamu ni kesha kufa kwa sababu ya nini? Keshapotea na mawazo, keshapotea ni kwamba yeye kajihisi yuko mahali ulimwengu ni kama hayuko pamoja na ulimwengu, yeye yuko katika peke yake, ulimwengu wake peke yake.
Juzi kuna somo moja nilikuwa nalisoma, wanasema ili binadamu awe kamili basi lazima vitu vitatu viwe pamoja. Kwa sababu binadamu anakuwa binadamu kunapokuwa na mwili, yani hii body, akili pamoja na imani tayari.
Sasa.
Lakini sasa unapomkuta mtu body iko sawa, lakini akili iko kushoto, imani iko kulia, na yeye yuko kati, hajaunganika.
Sasa.
Ni
Ndo ufu huo.
sawa.
Yeah.
Lakini pia napata pia hapo ulipozungumza kwamba watoto huwa wanasomeshwa vitu ambavyo pengine hawavipendi, ni kwamba mzazi anamchagulia mtoto wake uwe nani. Mzazi yeye mwandishi wa habari, bwana usome wewe uje kuwa mwandishi wa habari.
Sasa.
Kumbe yule mtoto kazaliwa na pengine na kipaji chake kingine anaweza kuwa chingine. Nisifilisi mambo na tuendelee.
Sasa nasema suluhisho yetu mwanzo ni kwamba lazima tuirekebishe education system yetu yote, tuanze upya. Vipi? Ndani ya masomo yetu kupatikane academics, ndo elimu, kusoma vitabu, kusoma English, kusoma chemistry, kusoma biology. Hiyo ni elimu ya kipekee yake. Kunao wasomi ambao itawafaa. Kuna watu watakao kuwa maprofesa wafundishe ma university, kwa hivyo hilo si tatizo. Kisha sasa kupatikane, ikiwa wewe ni mzuri katika carpentry, tukupatie sehemu wewe utakuwa unafanya carpentry. Ikiwa sehemu wewe ni mzuri katika painting, tukupe sehemu. Ikiwa wewe sasa iwe kuna wataalamu wa kila jambo, tunakuexpose kutaka kujua we mzuri wapi.
Maana kibinafsi wewe peke yako ni ngumu sana kujifuatiliza na kujua, si wote wanaweza hilo jambo. Hasa ilikuwa jukumu la mwalimu yeye afanye nini? Apate kujua huu mwanafunzi uzuri wake uko wapi, kipaji kiko wapi, tukikuuze sasa ndo genius wenyewe.
Aha. Kwa unamaanisha kwamba mtoto manake aachiwe achague anapopataka.
Hilo ndo lengo la masomo.
Mm.
Lakini sisi masomo tumeyafahamu vingine.
Mm.
In fact ukimwambia mimi nataka kuwa labda sehemu fulani, basi mama aweza kupiga vita vikubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, sisi tuna wazazi ya kwamba mtoto kafanya bidii, yaweza kuwa kashapata labda A, B, C katika masomo yake, na labda kapata moja D hivyo, basi yule mzazi anatizama, aitizama hii D, ushaona nilikwambia uache matezo.
Mm. Eh, eh.
Hasa huyu jamaa kasoma yote kapata A na B, kwa nini wewe ushughulike na D peke yake?
Pengine A tatu D moja.
D moja.
Mm.
Lakini mzazi ashughulikie ile D, kisha utukane matusi yote. Nini? Kwa sababu kwa nini umefeli D? Ufanye bidii hapa. Okay, amefanya bidii hapa na huku kwingine. Problem kubwa inakuja, yule aweza kuwa genius ikiwa atapewa kitu inaitwa appreciation. Kwamba wewe una appreciation tunahitaji labda kuthamini ama
Yani kuhamasishwa hivi, hamasa hamasa.
ni kama vile tunataka yani kama kumshukuru mtu, yani kama kumuonesha kwamba umefanya jambo zuri, yani appreciate.
Yani kama kumpa moyo tunasema.
Sasa yani jambo kubwa sisi twakosa sasa kizazi chetu, ile appreciation hakuna kwa ule mtoto. Kafanya jambo zuri leo nitakupa mfano. Unamjua Dr. Ben Carson ambaye hata amepigania urais ndani ya Amerika recently, lakini kisha baadaye hakuendelea tena.
Leo kusoma historia yake.
Huyu ni daktari mkubwa wa brain neurosurgeon.
Mm.
Ni masala ya akili na nini, anafanya operation na vitu kama hiyo. Ni daktari mkubwa sana Amerika, ulimwengu mzima atambulika. Uliza alipokuwa mdogo mzazi alifanya nini? Sasa twende katika historia yake, alipokuwa miaka 2 alifanya nini?
Mm.
Kijana huyu alikwenda katika friji akawataka kuchukua maziwa. Sasa kuna ile jagi la glasi zamani ilikuwa zipo, akitoa mikono midogo akaweza kushikilia, ikafanyika nini? Kaanguka, ikavunjika.
Kango.
Ilipovunjika wazazi wetu wangefanya nini wakati ule? Ufagio ushapatwa nao.
Mkwaju tu.
Labda ushakula makofi.
Zamani kabisa.
Kazi kutuvunjia vyombo. Ushaona yani akhlaki zetu.
Mm. Mm.
Natizama sasa akhlaki za huyu mama anavyomkuza huyu mtoto.
Mhm.
Alipovunja akamwambia haya, ushavunja. Sasa wataka kufanya nini? Utakuchezea hayo maziwa?
Mm.
Aya, chezea. Akishamaliza kuchezea, sasa siku zote unapofanya jambo kosa, lazima tutafute suluhisho. When you create a mess, we need to find a solution.
Mhm.
Sasa wewe ushafanya makosa, sasa tufanye nini? Tutafute suluhisho. Wataka kuyafuta haya na nini? Kuna mopu, kuna sponge, kuna nini? Chagua moja, atakalipi.
Mm.
Akachagua mwenyewe, akafundishwa na nini na nini. Kisha baada hapo akamtoa nje, akampa jagi, akayomfundisha vipi kushikilia jagi na nini. Ni jambo dogo. Leo hii ni neurosurgeon, hakuna jambo aliona kama la mshinda. Kwa sababu gani? Kafundishwa nini? Hata ukifanya kosa kuna njia ya kurekebisha.
Si makofi.
Si makofi.
Sawa sawa.
Sasa tatizo kubwa tulionao ni hilo, ni kwamba hakuna source of appreciation. Hiyo ya pili. Ya tatu, ikiwa wewe humuoneshi mtoto mapenzi, wategemea atajua vipi kudili na ulimwengu kesho?
Namna gani hapa watoto hawaonyeshi mapenzi?
Hasa niulize swali moja. Mwisho katika society yetu, mwisho mama kamwambia mtoto wake nakupenda lini?
Lini?
Sio anaelewa. Hii nakupenda tu ni jambo dogo.
Pengine aliambiwa kabla hata hajawa nafahamu. Mm.
Inaweza kuwa hata jambo kabisa. Yaani haya kama mapenzi sisi tumemwachia mke wangu tu. Tena zile siku mwaka wa kwanza tu miezi kadhaa, ikishaisha mwaka basi hata kuambia mapenzi hakuna tena huyu mwanamke. Ushafahamu vipi? Hata ndoa siku hizi ni hivyo. Yaani ya mazungumzo ya ladha ndani ya nyumba hayapatikani. Kwa hivyo kukuuza ile talent ni kumjenga ule mtoto kuwa kesho genius, lazima umuoneshe kwamba ye ana thamani. Tutaka tufahamu kwamba wewe thamani yako ni ipi. Kwa baba anapokuwa anakuwa na mke wake, ile kitendo cha ndoa kumetoka watoto zaidi ya milioni 100.
Mm.
Kwamba wewe huna thamani vipi ikiwa katika milioni 100 mmoja ndio wewe uliotoka, ndio uliofanikiwa.
Mmoja kafanikiwa kupita. Sawa sawa.
Hiyo peke yake ilikuwa ikutosheleze kwa wewe una thamani ulimwenguni. Sasa tujenge thamani kwamba na wewe utakuwa ni mtu, kwa sababu human being ni neno ambayo ya kuonesha wewe hujakuwa mtu mpaka utakapokuwa mtu, ni utakuwa being, ni becoming, utakuwa mtu baadaye, ni process.
Becoming. Process.
Sasa hii process waijenga vipi mpaka uwe mtu? Usione watu watembea ukaona ni watu. Kuna wengine hata ni ufu kama nilivyosema kabla, ni kwamba wewe watembea lakini ule utu huna tena, ndio zile akhlaq hazipatikani, kwa sababu mtu ni ile akhlaq, tabia, mazungumzo unaozungumza, wapoa moyo vipi. Nitakupa kisa kidogo, nadhani ndio itakuwa nimelijibu swala lako.
Tunamalizia.
Albert Einstein huyu huyu tulioanzia naye, ilitokezea kwamba Albert Einstein huyu ni kwamba alikuwa ni mjinga shule mpaka miaka pocho.
Tunasema pocho.
Aha, fahamu yake kidogo iko ndogo, kusoma kidogo kwa mtatiza, kuzungumza mpaka miaka 7 hajazungumza, yani ilikuwa kidogo uko slow katika process yake, si kama mtoto wa kawaida. Sasa mwalimu wa shule principal alimwambia, wewe huwezi kwenda mbali na skuli, alimwambia mwanafunzi. Kisha kampa barua akamwambia mpelekee mamako.
Yaani huwezi kwenda mbali na skuli, manake huwezi kufaulu kuendelea mbele.
Wewe huwezi kufaulu kwa sababu ni mjinga kimujibu wa mwalimu ambao ni principal wa skuli. Sasa kampa barua yule mtoto, amwambia nenda zako kampatie mamako. Kenda kupelekwa mamake, mamake kalia kuisoma ile barua. Barua yasemaje? Yasema kwamba mtoto wako ni mjinga sana, sisi hatuwezi kumfundisha. Kwa hivyo bwana hatumtaki aje skuli tena, kaa naye mfundishe mwenyewe. Mama chozi likamtoka kwa kuwa sasa hamunielekeza vipi mimi? Sasa kitu aliofanya mama, mtoto akamuuliza mama, kuna nini? Mbona walia? Akaambia ninafurahi sana na hii barua. Angalia tofauti.
Hakumwambia kanililia.
Nafurahi sana na hii barua. Walimu wasema wewe ni genius sana, kiasi walimu hawawezi kukufundisha, waambao wewe uje ufundishwe na mamako, hakuna mwalimu anaweza kufundisha wewe. Angalia fikra alivyo reprogram mama. Leo hii Albert Einstein, theory zote za chemistry tunazotumia leo ni zake yeye. Alikuja kugundulikana kuwa yeye ni genius, ana IQ ya 160. IQ 160. Hii yani ni watu kidogo sana ulimwenguni waweza fikia 160. Lakini usilikuwa mjinga. Kakuuzwa na mama kuwa genius. Ndio pale Albert Einstein anaposema education is what stays with you after you have finished your studies. Masomo hasa ni yale yanayobakia na wewe baada ushamaliza masomo.
Masomo hasa ni yale yanayobakia na wewe baada ushamaliza masomo. Mtazamaji, hebu jenga picha. Hii barua ingepokewa katika jamii zetu za Afrika, za Kizanzibari, Unguja na Pemba, mtoto huyu angeambulia nini? Dr.
Matatizo.
Mohamed angeambulia nini mtoto?
Kiatu kishavuliwa.
Mtazamaji, tuseme hatuna la zaidi kwa sasa. Tunasema shukran sana. Matumaini yetu kwamba utayafanyia kazi haya, isibaki kutazama tu na kusikiliza. Tunataka jamii iliyo bora yenye mafanikio. Kama unataka kweli mtoto wako afanikiwe na awe mwenye kipaji kizuri, awe mwenye taaluma nzuri, basi hebu haya yafanyie kazi. Usio wewe uwe ndio sababu ya kuua, kuharibu na kuvunja kipaji chake. Naitwa Salmin Juma Salmin, nilikuwa na mgeni wetu Dr. Mohamed Bahaidar kutoka kule nchini Qatar. Tunazungumza mengi sana katika masala ambayo yanawafika wanajamii. Asante, shukran.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ALFATAH TV Online. ALFATAH TV Online, dira ya umma.